Shabani, ukitoka huko Haji Sunday Manara amehudumu kwenye vilabu vyote viwili, Young Africans pamoja na Simba Sports, lakini minong'ono imekuwa mingi siku ya jana baada ya kusema yeye na Engineer Hersi miezi 3 hawajaweza kuwasiliana. Gamondi akimshutumu kwamba anashinikiza afukuzwe ndani ya klabu ya Young Africans, lakini yeye kubaki kama shabiki ndani ya klabu ya Young Africans. Yapi maoni yako kufuatia swala la Haji Sunday Manara?
Nawaita mara tatu. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, tuachane na propaganda za Haji Manara. Wao ndo wametengeneza propaganda hii. Niwape taarifa hiyo wana Simba kwamba Haji elewani na nani, Haji elewani na nani. Watu wanachukua wanaweka katika magrupu ya Simba, muda mrefu wanajadili habari za Haji na Engineer Hersi, muda mrefu wanajadili habari za Haji na sijui Gamondi, muda mrefu wanajadili habari za sisi. Zinatuhusu nini? Kama mwana Simba, admin wa klabu ya Simba, uko kwenye grupu la klabu ya Simba, iwe la tawi, iwe la kijiwe, iwe la kitu chochote, naomba mtu yoyote atakayeweka taarifa za Haji kuhusu Engineer Hersi au Gamondi au Haji yoyote, muondoe katika grupu yako.
Yaani wamfute kabisa.
Wamuondoe kwenye grupu, huyo sio mwenzetu. Huyo na yeye kati ya wale ambao wametengeneza propaganda na wanatumika na klabu ya Yanga. Mwana Simba yoyote atakayetengeneza taratibu au akachukua klipu ya Haji akaiweka kwenye grupu la klabu ya Simba, admin wa hilo grupu muondoe huyo, sio mwana Simba mwenzetu. Huyo na yeye ni miongoni wa watu ambao na yeye anatumika katika kutoa propaganda ili mradi Simba asijipange kwenye mechi zake zinazofuata.
Lakini
Ligi ndio kwanza imeanza. Sikiliza nikwambie, ligi ndio kwanza imeanza. Tuna mechi 10, tuna mechi 20 na mbele. Mechi 20 na si chini ya pointi karibia 30 na au 60. Sawa. Leo unapozungumzia habari za Haji bana kujadili maendeleo ya klabu yako utaisaidiaje, ina maana unapoteza mwelekeo. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeweka hiyo hoja, admin muondoe. Kama admin ndo kaleta hoja hiyo, basi wana Simba mnaotakia mafanikio klabu yenu, mnajilefti, mnatengeneza grupu lingine, mnamwachia grupu lake admin.
Sasa haya yametengenezwa kwa ajili ya nini? Wewe unayaona kama ni sehemu ya propaganda kwa Simba Sports, lakini kwa jicho la kawaida unamuona Haji yupo nje ya mfumo hivi sasa wa Young Africans, kwa maana idara ya habari na mtu wake na idara ya mkurugenzi wanachama na mashabiki, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ina watu wake. Haji ameweka bayana ni shabiki tu wa Young Africans. Sasa kwa nini uzione yale anayozungumza kwamba ni propaganda?
Mimi nanukuu kauli ya Engineer Hersi. Haji na Ali walisema hawana maelewano. Wao wenyewe wanajua maelewano ya nini, sisi haituhusu kama Simba. Kwa kauli ya Engineer Hersi ambaye ndo rais wa klabu ya Yanga, yeye ndo boss, alisema Haji amerudi kwenye, ametoka kwenye kifungo chake, nafasi tutamtafutia nafasi nyingine ya majukumu kwenye klabu ya Yanga. Haji bado mwanafamilia wa klabu ya Yanga. Haji bado anafanya kazi za Yanga. Kitengo chake ni siri yao, kwa sababu hii ni vita. Na ndio maana nawakumbusha wana Simba, tuko kwenye vita. Tunapokuwa kwenye vita, hata tukimuona mtoto mdogo kashika kisu, tumnyang'anye kile kisu. Tusiseme huyu mtoto hawezi kumchoma mtu. Anaweza akamchoma mtu akatuletea bazara. Haji bado kwenye system ya Yanga. Haji ni Yanga. Haji katukashifu vitu vingi sana klabu ya Simba. Hamna mwana Simba anokashifu klabu yake. Sawa, leo katukashifu sana, na yeye huyo huyo ndio katuletea mazingira ya kutaka kutuondolea tajiri wetu Mohamed Dewji Mo. Kamkashifu sana Mohamed Dewji Mo. Kamwongelea maneno machafu mengi sana Mohamed Dewji Mo, tajiri wetu ambaye wana Simba wote tunaamini yeye ndo katuvusha kutoka tulipo kwenda sehemu nyingine, na tunamwamini kwa 100% timu ikiwa mikononi kwake itakuwa kwenye mikono salama. Haji kamtukana Mohamed Dewji Mo. Leo huwezi kuniambia Haji sio mwanafamilia wa Yanga kwamba anaipenda Simba kwa maneno yake, anatupamba kwa kitengo chake cha propaganda, na yule ana kitengo maalumu kwenye Yanga. Kwa hiyo propaganda zake anapotengeneza anatumezesha wana Simba, tunazimeza zile propaganda wana Simba, Kwenye magrupu yetu tunaleta hoja ambazo kwetu hazina faida, tunaanza kujadili mipango yetu. Niwakumbushe wana Simba, ndio kwanza tuna mechi 10, ligi na mechi 30 na tuna mechi nyingi mkononi kuliko tulizocheza. Tunaongoza kwa pointi moja, ni ndogo mno. Ligi imesimama. Ndio wakati sasa wa kurudi kwenye matawi yenu, ndio wakati sasa wa kurudi kwenye vijiwe vyenu, ndio wakati sasa wa kurudi kwenye maeneo yenu, mkajadili tunarudi vipi katika raundi inayofuata uwanja wa KMC Complex, ikiwa Kunguni katoka Chamazi kaja KMC Complex. Tutamtilia sumu gani huyu kunguni ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya pale? Kwa sababu sasa hivi kushaingia timu mbili, alitufuata Coast akakimbia. Leo kaja Kunguni kutoka Chamazi KMC kaja pale. Kunguni huyu ni nyuma mwiko. Baada ya kujadili tunapambana vipi na kunguni, unajadili habari za Haji. Hiyo ni propaganda.
Inakutoa mchezoni.
Yes, wanatutoa kwenye mchezo na tusikubaliane na hilo. Maneno yangu mtakuja kuyakumbuka wana Simba. Hii ni propaganda kati ya uongozi wa Yanga na Haji Manara. Haji ni Yanga damu na Haji anatumikia Yanga. Sema na kitengo maalum kapewa. Tusikubali kutoka kwenye nje ya mchezo.
Vipi Miguel Gamondi anakula Christmas?
Sio mwalimu wa mpira, mwalimu wa viungo.
Kwa maana ya
Kocha wa viungo. Ujue inawezekana unalolijua wewe mimi nisilijue, ninalolijua mimi wewe usilijue.
Kabisa.
Kocha wa Azam katufungua macho na Yanga wafunguke macho. Kocha wa Azam kashamtuma Gamondi kuwa kocha wake wa viungo. Sio mwalimu wa mpira, kocha wa viungo.
Kwa hiyo unaondoka na maneno ya Tausi.
Gamondi ni kocha wa viungo, sio mwalimu wa mpira. Na kwa kudhibitisha hilo, tumeona siri inafichuka. Kuna vitu wanatumia ndio maana wanapata matokeo, sio uwezo wa mwalimu.
Lakini mmeona pia msimu uliopita
Tumeona kwamba wao ndio mabingwa, lakini kwa malalamiko mengi na marefa wengi kufungiwa.
kwamba ndo mabingwa
Tumeona kadi nyekundu za ajabu ajabu katika ligi mbili zilizopita ambazo wao walikuwa mabingwa. Tumeona sasa hivi ndio inafichuka siri kwamba watu baada ya kufunga kamera watu wanakimbia uwanja. Kwa hiyo kama una akili timamu utarudisha kumbukumbu zako nyuma. Kwa nini walikuwa mabingwa? Kwa nini wewe una timu mzuri? Kwa nini wewe umesajili watu bora? Kwa nini wewe benchi lako la ufundi ni bora? Kwa nini wewe kila mchezaji wako ametoka kwenye klabu yako, katika klabu yako alomsajili akiwa MVP? Mechi kubwa unakataa kupita kwenye sehemu ambayo imepangwa kisheria, unaruka ukuta na unapigwa faini. Kwa nini wewe timu yako ni bora? Kufungwa kamera kwenye vyumba, unafungwa mechi mbili mfululizo, unahama uwanja. Kama una akili timamu, Mtanzania, mpenda michezo, mpenda mpira wa miguu na unahitaji maendeleo ya mpira wa miguu, utapata jibu kwamba wale walikuwa wanashinda kwa magmash.
Young Africans, timu yenye ubora
Yes, bila siri, haina ubora zaidi ya magmash.
iliyokufunga bao 5 kaka.
Tumefungwa kwa sababu ya magmash.
Magumashi yapi ambayo umeyaona?
Ndo yale baada ya kufungwa kamera tumeona kuna watu wanapuliza, kuna bomba za sindano ndani. Kuna jibu gani unalihitaji zaidi ya hilo? Kwa nini nikupe jibu, Jafet? Siwezi kukupa jibu zaidi ya hilo. Kuna vitu vingine sio mpaka niseme mimi, ila mimi nasherehesha pale ambapo nilipopaona. Sisi tulikuwa hatujui, lakini baada ya kufungwa kamera kwa siri tumeona watu wanafukia vitu, watu wanapuliza.
Nao.
Baada ya kufungwa kamera tumeona mabomba ya sindano.
Kwa unaondoka na kauli ya Ahmed Ally kwamba wamekuja geto na watafia geto.
Lile geto letu Simba Sports Club tena lina godoro la futi 3, ukilala lazima mgusane. Kwa hiyo tunagusana nao, na kwa sababu tuna vijana waliokuwa hai, waliokuwa sawasawa, waliokuwa wako vizuri kila idara.
KMC hapo. Ngangali.
Mpira ukipotea mtu anahitaji uje tena kwake, akitoa pasi anahitaji rudi tena kwake. Tumeweka godoro la futi 3 uwanja wa KMC Complex na kitanda cha futi 3. Nadhani kwa wale wanangu wa mageto ya zamani wanajua kitanda cha futi 3 maana yake nini.
Wanaelewa. Hamna kugeuka hiyo.
Haugeuki, ukigeuka unaenda kumgusa mwenzio.
Babu mmoja huo huo.
Kwa hiyo sisi tutagusana nao back to back mpaka ligi inaisha.
Mpaka kieleweke.
Tunawakaribisha tena, niwaambie tu nimefurahi sana Yanga kuja KMC Complex.
Yaani wewe umefurahishwa.
Nilihitaji waje. Kuna kipindi walibipu walitaka kututisha.
Tukasema acha wafanye mazoezi, kitakachowakuta Mwenyezi Mungu ndo atajua, kwa sababu sisi ni klabu ya mpira. Lakini kweli baada ya kuja kufanya mazoezi KMC Complex, kila mwanadamu kaona kilichomkuta Yanga. Sasa leo wamekuja moja kwa moja magetoni kwenye kitanda cha futi 3.
Yaani ni sawa na ile nyimbo ya Hussein Machozi, anamzimia binti anamzingua, afu anakuja geto anafia geto.
Anafia na ndio yeye kafia geto. Sasa kaja kwenye kitanda cha futi 3 baridi barafu. Yaani sisi tunaondoka nao vizuri. Sisi tunawakaribisha, si Dar es Salaam bwana. Sisi ndio wenye Dar es Salaam yetu Simba Sports Club.
Unawaambia nini sasa Ubaya ubwela wao?
Wanalunyas? Wana Simba niwaambie, ubaya ubwela neno ambalo lina ukubwa. Neno la Kizaramo lakini lina ukubwa. Ubaya ubwela. Ubaya umerudi. Tumerudisha ubaya ubwela kila sehemu.
Hilo neno
Ubaya umerudi kila sehemu.
Unakosea.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela umerudi kwa mara nyingine. Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Uko vizuri.
Yes, kwa hiyo ubaya ubwela umerudi kwa herufi kubwa ya Kizaramo. Tunachowaambia ni hivi. Tunawakaribisha KMC Complex.
No.
Simba klabu ya mpira. Tunajua na wao wanakuja kucheza mpira. Tucheze mpira, wacheze Jumamosi, tucheze Jumapili. Wacheze Jumapili, tucheze Jumamosi. Wacheze Jumatano, tucheze Alhamisi. Tunachohitaji uwanja wa KMC Complex, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, ufungwe kamera. Kama wana mfungaji kamera, ndugu yangu Dudu Mzalamu yupo, tutaenda kufunga kamera.
Mimi nikushukuru sana Shabani Mpira Pesa. Unanyongeza?
Nyongeza. Simba Sports Club tunacheza na Waangola tarehe 27. Target yetu, malengo yetu, akili yetu msimu huu. Shirikisho mwaka 93 tulifika fainali. Mwaka huu target yetu kubeba kombe la shirikisho, tukiwa na mwalimu kijana, tukiwa na vijana, tukiwa na wachezaji vijana, tukiwa na timu ya watu wenye morali na hali ya kutosha. Kila mwana Simba alipo ajue jukumu lake na wajibu wake kupambania kuhakikisha tunavunja rekodi ya mwaka 93 ya kucheza fainali, tunabeba kombe. Tarehe 27 tunacheza na Waangola Benjamin Mkapa. Kama mwana Simba anza kumeki sasa hivi. Sunderland only one yuko China, ameenda kuchukua jezi za mashindano ya kimataifa. Anza kumeki sasa kiingilio chako cha kuingia Benjamin Mkapa. Mechi ya kwanza ya Waangola tujaze uwanja tukiwa na jezi ya kimataifa ya mnyama Simba Sports Club, na kila mwana Simba kwenye eneo lake afanye kinachotakiwa ili timu yake iweze kupata matokeo. Sio kuweka mabomba ya sindano, sio kupuliza unyunyu wa upupu wa kienyeji, na wala sio kukataa kupita kwenye mageti yaliyopangwa na chama cha mpira Kafu au shirikisho la mpira TFF. Simba itapita kwenye geti la magari. Simba haitofanya vitu vya kipuuzi. Simba ni klabu ya mpira. Tutazingatia mazoezi, wachezaji wetu watafanya mazoezi sahihi, wachezaji wetu watakula chakula kilichokuwa sahihi, wachezaji wetu wanafanya mazoezi kwenye sehemu ya raha Bunju Complex, wachezaji wetu wanaishi kwa raha zaidi. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na hofu. Sisi wachezaji wa 12 kazi yetu tuanze kumeki leo tarehe 10, tuna wiki mbili na nusu kufika tarehe 27. Anza kumeki hela yako ya kiingilio, na mzee Sanda akishusha mzigo tukachukue sanda zetu tukamzike Mwangola.
WAP 99.6 Jafet wa Mipango. Nilikuwa na Shabani Mpira Pesa, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Si tu subscribe, like, share, ikiwezekana comment hapo Mwanalunyas kwenye kile ambacho amekizungumza hapa Shabani Mpira Pesa. Lako ni lipi na la kuongezea? Sisi hatuna la ziada kutokea hapa, niseme asalamu alaikum na nikutakia wakati mwema.